Sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'ani. Kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa taarifa kuambia umma wajue kazi kubwa aliyoifanya Nabii Nuhu alayhi salam, mtume ambaye hakuna mtume yoyote katika mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliobahatika kupata mitihani mikubwa katika ufikishaji kama Nabii Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo akasema Mwenyezi Mungu, inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim, hakika sisi arsalna Nuhan, tulimtuma Nuhu ila qaumihi, atupelekee ujumbe kwa watu wake. Ujumbe upi? An andhir qaumaka, tulimwambia nenda kawahofishe watu wako, min qablu an yatiyahum adhabun alim, kabla haijawakuta adhabu kali yenye kutia machungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa ujumbe huu Nabii Nuhu alayhi salam, Nuhu naye alipokea amri na akafanyia kazi amri aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hivyo alitoka hadharani na akawa anasema, ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, enyi ndugu zangu, hakika mimi kwenu ni mhofishaji mwenye kuwabainishia maelekezo ya Mwenyezi Mungu na amri zake. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Nuhu? Alimtuma Nuhu kwa sababu kama tunavyosema, na hili ni vizuri tulisisitize mara kwa mara, ili watu wote ambao tunaifuatilia habari hizi tuwe na hakika katika jambo hili tunalofanya. Tulisoma huko nyuma tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomfisha baba yetu Adam alayhi salam mpaka kuja kuzaliwa Nuhu alayhi salam, zilipita karne 10. Karne 10 zimepita hapa, hapakuwa na mtume yoyote alikuwa agizo nenda kawaambie watu fulani juu ya jambo fulani, kwa sababu ndani ya karne 10 watu wote walimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapakuwa na ibada nyingine ya aina yoyote. Walimwabudu Mwenyezi Mungu, walimwamini Mwenyezi Mungu, walimtegemea Mwenyezi Mungu, walimuomba Mwenyezi Mungu mahitaji yao mbalimbali ndani ya karne 10. Kwa hiyo hapakuwa na mtume aliyotumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuonya waja wa Mungu juu ya jambo fulani wanalofanya kimakosa, ila mtume wa kwanza aliyopewa kazi ya utume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Nabiullahi Nuhu, baada ya watu kuacha msimamo wa kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, wakaanzisha ibada za masanamu. Masanamu ndio yaliyochongwa kwa picha za watu, kwa sura za watu wacha Mungu waliotangulia mbele ya haki katika karne hizo. Basi watu wakawa kupitia Ibilisi laini Aliyewapa mpango huu wa kuanza kuchorea picha za wachamungu na baadaye akaona picha hazitoshi, akawekea kabisa na namna ya kuchonga mawe, yakachongwa mawe kwa sura za watu wachamungu waliopita zinazofanana na wale, kama vielelezo kwa dhana ya kwanza, kama vielelezo kwa kizazi kijacho, kwamba hapa alipita mtu fulani. Ni kama jinsi katika mataifa yetu wale viongozi wa asisi kwa lugha, viongozi wa asisi wa mataifa huwa wanapata heshima maeneo mbalimbali. Hilo sio jambo geni. Ukienda pale Mwanza kuna sanamu la Nyerere, sawa. Kwa nini limewekwa pale? Ni kwa ajili ya kutunza kumbukumbu ya vizazi vijavyo. Sasa watu wakabadilisha, na ndio ilikuwa lengo la Ibilisi. Watu wakabadilisha kutoka kwenye kumbukumbu ya kujua kumbe ala, kumbe huyu ndio fulani, wakaanza kuwa wanakwenda sasa, wananyenyekea, wanaabudu. Matokeo yake zile shida zao mbalimbali na haja zao mbalimbali za kimaisha, kwenye ukame wanakwenda kwenye masanamu hayo kwenda kuomba. Asiyokuwa na mtoto anakwenda naomba hapo. Hilo jambo ndilo lililosababisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtume mtume wake Nuhu aende akawaambie ani'budu llaha wattaquhu wa ati'un, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ameniteua Mwenyezi Mungu nikufikishieni ujumbe kwamba ani'budu llaha, fanyeni ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake isiyokuwa na ushirika, na muache kuabudia hayo masanamu. Wattaquhu, na mumche Mwenyezi Mungu, wa atiuni, na mnitii kwa haya ninayokuelezeni. Yaghfir lakum dhunubakum, yaghfir lakum min dhunubikum, mkifanya kazi hiyo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake na mkamcha yeye na mkatii haya ninayokuelezeni, yaghfir lakum min dhunubikum, atakusameheni madhambi yenu, wa yuakhirukum ila ajalin musamma, na atakuakhirishieni ile adhabu ambayo alikuwa amewapangia kwa muda kutokana na hizo ibada zenu za kuabudia masanamu, na kuwaambia inna ajala Allahi idha jaa, hakika ajali ya Mwenyezi Mungu, yani adhabu Mwenyezi Mungu itakuja, la yuakharu, hakuna kuweza kuzuia. Lau kuntum ta'lamun, japokuwa nyinyi mtakuwa mnajua, hakuna kwa kuzuia. Ujumbe huo kaufanyia kazi Nabiullahi Nuhu kwa muda wa miaka 950 akiwaambia watu alla ta'budu illa Allah, au akiwaambia ani'budu llaha wattaquhu wa ati'un. Lugha ilikuwa ni hiyo kwa muda wa miaka 950. Lazima tuanze na Qur'ani yenyewe, halafu tuingie kwenye kisa, matukio halisi, maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake yana mfumo maalum. Hawezi kuandika kila kitu kila siku. Siku ya kwanza alifanya hivi, mchana akala chakula, jioni akafanya hivi. Hawezi kuandika kwa namna hiyo. Yanaandikwa yale mambo ya msingi na yanazungumzwa yale mambo ya msingi ambayo sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwaidhike na tujue nini kinachokusudiwa. Baada ya Nabii Nuhu alayhi salam kufanya kazi hiyo ya dawa kwa muda mrefu wa miaka mingi na watu kutokuitikia wito, tunasoma leo hii habari zinazohusu Namna Nabiullahi Nuhu sasa alivyochoka baada ya kufanya kazi muda mrefu mpaka kufikia hatua kuomba dua. Kwa tunasoma wajtahada Nuhu kathira, Nabiullahi Nuhu alifanya juhudi kubwa ya kulingania watu laila wa nahara, mchana na usiku. Njia alizokuwa akizifanya Nabiullahi Nuhu katika kufikisha ujumbe ni laila wa nahara. Kuna kipindi anafanya kazi ya kufikisha ujumbe mchana kwenye makundi mbalimbali, anakwenda kila mahala, akikuta kuna kundi la watu anafikisha ujumbe, na usiku vile vile akawa anafanya kazi ya kufanya nini? Ya kufikisha ujumbe. Mahali pengine anasema thumma inni da'awtuhum jihara, kisha mimi Mwenyezi Mungu nilikuwa nikifanya dawa ya kuwalingania watu kwa matangazo ya wazi, kama tunavyopita kutangaza mitaani, matangazo ya serikali yanapotumwa na mtu na mtendaji, nenda kaambia watu kesho kuna mkutano, anapita mitaani, au kama vile TRA kuambia watu kulipia nini leseni, si nini, si magari wanapita. Huo ni ujumbe wa kuwaonya watu waliofanya biashara wafanya haraka kwenda kufanya nini, kulipa kodi, na kama sikulipa kodi maanake nini, itakuja hatua ya kusitisha nini biashara zao. Kwa hiyo ili wasikatishiwe shughuli zao, basi wakalipe nini kodi. Kwa hiyo muda wa kulipa kodi na msamaha ukipita, sio sheria biashara itafanya nini? Itafungwa na wala hakuna atakaye ziwia. Ndio inna ajalallahi idha jaa la yuakhkhar law kuntum ta'lamun. Wajtahada Nuhun kathira, Nabiullahi Nuhu alifanya juhudi kubwa. Wabakia yad'uhu qaumahu zamanan tawila, na akaendelea kubakia na kazi ya kuwalingania watu wake kwa muda mrefu. Makatha Nuhun fi qaumihi, Nabiullahi Nuhu amekaa katika jamii yake kulingania ujumbe wa Mwenyezi Mungu alfa sanatin illa 50 ama, kwa muda wa miaka 1900. Sema alfa sanatin illa 50 ama, miaka 1000 kasoro miaka 50. Kiswahili tutasema ndio tunasema ile miaka 950. Kiarabu anasema alfa sanatin illa 50 ama, kwamba miaka 1000 kasoro miaka 50. Yad'uhum ila Allah, miaka yote hii 950 Nuhu anafanya kazi ya ani'budullaha wattaquhu wa ati'un, muabuduni Mwenyezi Mungu na mumche Mwenyezi Mungu na mtii haya nayo waeleza. Walakinna qauma Nuhin lam yu'minu, lakini pamoja na Nabii Nuhu kufanya haya yote aliyofanya, watu wake lam yu'minu, hawakuamini, hawakumwamini yale aliyokuwa akiwalingania. Walam yatruku ibadata al-asnami, na wala hawakuacha ibada yao ya kuabudia masanamu. Wala yarji'u ila Allah, wala hawakupata taufiki ya kumrejea Mwenyezi Mungu. Pamoja na kazi hiyo miaka 950 watu hawakumwamini, watu hawakuacha ibada ya masanamu, na watu hawakurejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na hali hiyo, tunasoma hapa, qala Nuhu, amesema Nabiullahi Nuhu au alisema.
Nuhu lamma da'ahum zama waqala qaumu Nuhi, na wakasema watu wa Nuhu, lamma da'ahum Nuhu, zama Nuhu alipowalingania, maratan ukhra, kwa mara ya mwisho, wakasema kumwambia Nuhu, ya Nuhu, ewe Nuhu, qad jadaltana fa aktharta jidalana, ewe Nuhu, kwa hakika umejadiliana na sisi kwa muda mrefu juu ya mambo hayo unatuletea mcheni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, tumehojiana na wewe muda mrefu. Sasa kwa kuwa tumechoka kusikiliza, kama tulivyosoma jana juzi, ilifikia hatua watu kwa kuchoka kusikiliza mambo ya mche Mwenyezi Mungu wakaweka vidole katika masikio yao ili wasisikie, wengine wanajifunika manguo mazito ili wasisikie. Matokeo yake sasa wanamwambia ya Nuhu, ewe Nuhu, qad jadaltana fa aktharta jidalana, kwa hakika umeshajadiliana na sisi na tumejadiliana kwa muda mrefu mambo mengi. Sasa kwa kuwa tumechoka kusikiliza Nuhu, fatina bima ta'iduna, tunaomba sasa utuletee hayo, tuambie inna adhab Allahi idha jaa, inna adhab Allahi idha jaa. Sasa tuletee ile adhabu ya Mwenyezi Mungu. Angalieni kufuru ya watu, tuletee sasa hiyo adhabu uliotuambia, in kunta min as-sadiqin, ikiwa kama wewe unasema kweli juu ya hayo unatuambia, tuletee hiyo adhabu. Kutokana na kauli, muda wote Nuhu alifanya subira kusema, kila akijibiwa alisema, hakuacha wala hakufa moyo. Lakini waliposema neno hili tu kwamba umeshatueleza habari hizi sana kwa muda mrefu, sasa tuletee hiyo adhabu, tumechoka kusikiliza. Kama unasema kweli wewe ni mtume wa Mungu, basi lete hiyo adhabu, tuko tayari. Wa ghadiba Nuhu lillah, Nuhu akapata ghadhabu kubwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa yaisa min haulai, na akawakatia tamaa kabisa watu hawa kutokana na kazi kubwa walikuwa wakiifanya. Waqala, na akasema sasa Nuhu kuomba dua, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, dakika za mwisho kabisa, miaka 950 Nuhu ndio sasa baada ya kujibiwa maneno haya, kabla ya hapo alikuwa hajasema chochote wala hakughadhibika. Baada ya kuambiwa maneno haya ndio akasema sasa, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba la tatruku ala al-ardi ahadan min al-kafirin, tunakuomba Mwenyezi Mungu, la tatruku ala al-ardi, usiache nyumba hata moja juu ya ardhi, min al-kafirina, miongoni mwa nyumba za makafiri, usiache nyumba hata moja. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, ewe Mwenyezi Mungu ninakuomba kwa hapa nilipofikia, maana yake ni kwa hapa nilipofikia na kwa muda niliyofanya kazi ya kulingania hawa watu ndio kuabudu wewe Mwenyezi Mungu, umeshuhudia kazi yangu niliyoifanya na umesikia maneno walikuwa wakisema hawa watu wamefikishia. Kwa hali kama hii, Mwenyezi Mungu, sina tena matumaini ya hawa watu kwamba wataamini. Ninakuomba sasa Mwenyezi Mungu, kizazi hichi kilichopo kwa sasa hakifai. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, kwa uweza wako na utukufu wako, usiache nyumba hata moja ya kafiri katika mgongo wa ardhi, wao pamoja na nyumba zao, kwa maana vizazi vyao vyote. Kwa wakati ule Nuhu aliomba Mwenyezi Mungu afyeke kizazi chote na kila kitu.
Naye mwenyewe Mwenyezi Mungu alishuhudia na Mungu aliona na alisikia. Baada ya Nuhu kufanya maombi hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubali maombi yake. Wa arada an yuhlika qaumahu, na akakusudia kuuzamisha umma huo. Walakin Allah yuridu kadhalika an yanjua Nuhu wal mu'minun, pamoja na kuuzamisha umma huo, Mwenyezi Mungu alitaka pia kuwaokoa, kumwokoa Nuhu na waliomwamini. Mambo mawili kwa wakati mmoja. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, na nyumba za waliomwamini Mwenyezi Mungu zipo hapo hapo, na waliomwamini Mwenyezi Mungu wapo kwenye jamii hiyo hiyo. Sasa Mungu afanye nini? Azamishe watu, awaokoe watu kwenye waogelee, wengine waokoke, wafanye nini? Faamara Nuhan an yasnaa safinatan kabira. Hapo Mwenyezi Mungu alipokusudia sasa kuangamiza kwa kuwazamisha hawa watu, ndipo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Nuhu sasa kutengeneza jahazi. Sasa tunakuja kwenye jahazi. Maana hapo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani baada ya dua hiyo, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema alitoa amri ya kumpa Nabii Nuhu alayhi salam ya kutengeneza jahazi. Sasa jahazi hilo, baada ya amri hii ya Mwenyezi Mungu kumwamrisha Nuhu atengeneze jahazi, Nuhu alipokea amri, lakini ya Rabbi, hizo mbao za kutengeneza hilo jahazi nitazitoa wapi? Nitatoa wapi hizo mbao za kutengeneza hilo jahazi? Mungu akampa maelekezo, anasema lamma stajaba Allahu li Nuhin, zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtikia maombi yake Nuhu, amarahu an yaghrisa shajara liya'mala minhu safina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa maelekezo atengeneze vitalu, aoteshe miche ili apande miti. Haikuwa adhabu ya siku moja ya kwamba Rabbi la tadhara ala al-ardi min al-kafirina dayyara, basi siku hiyo akaleta mvua na hapana. Naomba hapo mlielewe hivyo, sawa? Naomba na hili mwende nalo taratibu. Lamma stajaba Allahu linuhi, zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoitikia maombi ya Nuhu. Maombi gani? Nuhu baada ya kuchoka na baada ya kujibiwa kwamba tuletee adhabu unayotutishia kila siku, tumechoka kusikia habari zako. Nuhu ndipo alipoomba dua, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, Ee Mwenyezi Mungu nakuomba usiache nyumba hata moja kafiri katika mgongo wa ardhi, kwa maana angamiza kizazi chote kwa watu waliokuwa kipindi hicho. Kwa sababu gani? Innaka intadharhum, ikiwa Mwenyezi Mungu kama utawaacha hawa watu waendelee hivi hivi, yudhillu ibadaka, wataendelea kuwapotosha waja wako wema waliokuamini, na kwa kuwa wanaendelea kuzaa, wala yalidu, hawatozaa illa fajiran kafara, isipokuwa watazaa watu waovu makafiri. Sasa hapa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa maombi haya, Mwenyezi Mungu alikubali mambo mawili.
Mwenyezi Mungu alikubali suala la kuangamiza kwa kumpa maelekezo Nabii Nuhu atengeneze vitalu vya kuotesha miche ili apande miti kwa wingi. Lakini kuanzia hapo aliposema Nuhu, wala anasema innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Aliposema tu wala yalidu, hawatozaa ila waovu watakuwa makafiri. Mwenyezi Mungu kuanzia kipindi hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziwia kina mama wote walioolewa katika kizazi hicho, aliziwia kina mama wote kutokushika mimba. Aliposema tu wala yalidu illa fajiran kafara, kina mama wote kuanzia siku hiyo hakuna aliyoshika mimba. Nuhu akaanza kuotesha vitalu, mbegu zikakua, wakaanza kupanda miche ya miti. Fakharisahu, akapanda hiyo miti, wantadharahu mi'ata sana, ile miti ikaoteshwa na kumwagiliziwa na kusubiriwa ikue ikomae kwa muda wa miaka 100. Leo hii ombe dua, ndio na sisi tujifunze katika jambo hili. Tunataka mambo ya haraka haraka. Unataka ukiomba dua sahihi hiyo Mwenyezi Mungu afanye nini? Akujibu. Ulikuwa huna ajira, basi Mwenyezi Mungu naomba kazi, kesho uitwe tuna manager fulani, njoo ufanye kazi hapa. Ulikuwa huna mtoto, unataka umeoa mwezi huu, basi mwezi huu uone mkeo kashika mimba na apate mtoto. Nabiullahi Ibrahim na mitume wengine wamefikisha mpaka miaka 80 ndani ya ndoa hana nini mtoto. Mwaka wa 81 mtu ambaye alikuwa mama mpaka hedhi imekoma anakuja kubleed na kupata nini mimba kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa katika kufanya maombi, wewe muombaji jifunze ombi la Nabii Nuhu. Angalia kazi aliyofanya kwa muda aliyofanya kazi hii. Anamuomba Mwenyezi Mungu alete maangamizi. Mungu alimkubalia, lakini sio ya kuangamiza. Hakuwa sio kwamba Mwenyezi Mungu alishindwa saa hiyo, kwa sababu tunasoma innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hakika si jinginelo, Mwenyezi Mungu anapotaka jambo fulani huliambia kun fayakun, kuwa kitu fulani kikawa. Wa amruhu baina al-kaf wal nun, na amri ya Mwenyezi Mungu iko baina al-kaf na nini, kati ya herufi ya kaf na nini na nun. Yani kabla hujamalizia ile kun, hujatamka kaf na nun, malizia neno kun hapa katikati la Mungu limesema nini, limeshatokea. Lakini Mungu anakubali, anamwambia haya, anza kazi ya kupanda nini, kuotesha miti. Nuhu akaanza kazi ya kuotesha vitalu vya mbegu, mbegu zilivyoota akaanza kupanda nini, miti. Miti imekaa ardhini mpaka kukomaa kwa muda wa miaka 100. Thumma najarahu fi mi'ati ukhra, baada ya miti kukomaa kwa muda wa miaka 100 ikaanza kazi ya kukata nini miti, kutambua matawi na kuyaburuza yale magogo kuyapeleka maeneo ambayo alipaswa atengeneze hilo jahazi kwa muda tena wa miaka 100. Wewe unataka leo kesho mambo yao.
Tuliohudhuria darasa hili tuwe tujifunze namna kuwa stahimili katika mambo, maana hutokea hata mtu anaoa anataka baada ya mwaka mmoja mke wake azae, kuna mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sasa kuna faida gani? Mimi nakana hata kuzaa uzae. Sasa kama unaweza basi, siwe ndio bingwa, si unapiga mambo pale. Kwa nini usifanye na ukapiga bao? Kwa nini mlaumu mwanamke? Lazima tuwe wavumilivu katika kukubaliwa maombi. Mungu anasema yeye ndiye anayekubali nini maombi na huyajibu. Na kama Mwenyezi Mungu hukubali maombi na kuyajibu, usifikiri amekusahau unaposema, hakusahau. Utafika muda hapa katikati kuna mambo unatakiwa ufanye ili ufikie kwenye malengo. Unataka kazi, taaluma hiyo kazi unayo. Unapotaka kazi fulani, kinachofuatia sio una malengo hayo, nataka nipate jambo fulani. Kwanza anza kujifunza mambo yanahusika na hilo unataka kulifanyia kazi. Leo hii mimi niende niombe kazi ya upilot wa ndege, halafu nikose ajira, nilalamike kwamba serikali imenyima kazi, itakuwa nina haki kuajiriwa kwenye kazi hii? Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia tengeneza jahazi. Katika kukubaliwa maombi, tengeneza jahazi. Jahazi nitalitengenezaje? Otesha vitalu vya mbegu, upande miti. Nuhu akaandaa vitalu vya mbegu, akaotesha miti, miti ikatoka, akaanza nini? Kupanda. Kwa muda wa miaka 100 miti inakuwa. Hapa kwa umri wetu hakuna mtu mwenye miaka 100. Hebu fikiria tu kwa mujibu wa umri wako, sawa? Wenye miaka 60 hapo miaka 50, wahesabu miaka 100 kuanzia ulivyozaliwa, mti unaendelea kufanya nini? Kukua na kuimarika. Wenye miaka 50 hivi sasa, ina maana ndio nusu ya umri wa kusubiria miti haijakomaa wakati huu, haijakomaa mpaka ilipofikisha miaka 100 sasa imekomaa, ndio Nuhu anaambiwa sasa, nenda kata sasa ile miti. Ikakatwa ile miti magogo na kuanza kuburuzwa kupelekwa mahala ambapo panatakiwa paweze kufanya hiyo kazi ya kutengeneza hilo jahazi. Baada ya kukata hiyo miti na kukata magogo yale, thumma ba'athahu Allahu Jibril alayhi salam, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam yuallima Nuhu sana'ata al-fulk, ili akamfundishe Nuhu namna ya kutengeneza hilo jahazi, kwa sababu Nuhu hakuwa mtaalamu, hajui msumeno, hajui sepeto, hajui nini, hajui nini, lakini yeye ndio kaambiwa afanye nini? Atengeneze jahazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Nuhu aje amfundishe, akamtuma Jibrilu aje amfundishe Nuhu namna ya kutengeneza hiyo jahazi kwa wasifu maalum. Baada ya magogo kuletwa pale, ikaja kazi ya kuchana nini? Mbao. Ikachukua tena miaka, hebu miaka 100 ya kupanda, miaka 100 ya kuvuna, miaka karibia mingine 100 ya kufanya nini? Ya kupasua nini? Mbao, ili jahazi sasa litengenezwe. Anatuma Jibril alayhi salam kuja kumpa maelekezo Nabii Nuhu alayhi salam namna ya kutengeneza jahazi.
Na kila siku alikuwa anakuja hatua kwa hatua, kuanzia mbao zinakatwa, Jibril anakuja anatoa maelekezo, iwe ni 2 kwa ngapi, sijui 1 kwa 2. Hatuanzisha sisi. Asitokee fundi yote mwashi seremala akajifanya ndio bingwa wa kuleta mahesabu, iwe takiwa 2 kwa 6. Hapa mpango wa 2 kwa ngapi, 2 kwa ngapi, alikuja nao nani? Jibril, Mwenyezi Mungu. Na ufundi huo wakati wa Nuhu wa kutengeneza jahazi ndio umezaa vipimo vya kutengeneza vitu mbalimbali kuanzia kipindi hicho. Kwa hiyo Jibril alikuja kila wakati kuhakikisha mbao zimekatwa, zimemalizika kwa namna ilivyotakiwa. Baada ya hapo anakuja anamwambia wasifu wa safina linatakiwa liwe raasuhu karaasi dikun, kule mbele kule kichwani kwenye rasi. Ili neno rasi mpaka leo hii linatumika kwenye vyombo vyote vya usafiri vya majini, linatumika ni rasi, sio? Ni kwa maana rasu kichwa, ndio rasi kule wapi? Kichwani. Kule mbele pafanane na kichwa cha nini? Cha jogoo, sawa. Wajaufihi kajaufi tairi, lakini lile sasa jengo lenyewe la meli lenyewe jinsi lilivyo, liumbe lake lile la meli liwe mfano wa ndege. Unaona jinsi kichwa kinapokuwa cha ndege na lile na ule mwili wake jinsi ulivyo, ndio ilikuwa picha ya jahazi hilo. Halafu wadhanabuhu kadhanabil adiku, na mkia wake uwe kama mkia nini wa jogoo. Ndivyo wasifu wa jahazi hilo lilivyokuwa. Baada ya hapo kufundishwa sasa Nabii Nuhu namna ya kutengeneza ile jahazi, alianza kazi ya kutengeneza. Wakana qaumahu yamuruna alayhi wa huwa fi amalihi fayaskharuna minhu, ikawa wale watu wa Nuhu yamuruna alayhi, walikuwa wakipita pale Nuhu anapanga mbao na kufanya nini? Kuziunganisha. Wa huwa fi amalihi, wanakuta Nuhu yuko kwenye kazi ya kuunganisha nini? Mbao, kuanzia lile floor la chini akiunganisha mbao. Fayaskharuna minhu, wale watu wakawa kuja na wanamjoki, wanambeza. Wayakuluna, na wanasema ya Nuhu, ewe Nuhu, qad sirta najjara baada ya nubuwa. Maana ni kwamba juzi ulikuwa unasema mimi mtume, mimi mtume kwa miaka yote, mimi mtume wa Mungu, mimi mtume wa Mungu. Sasa umekuwa najara fundi seremala baada ya nubuwa, baada ya utume, kapanda ngazi istizai, yaani baada ya kuwa mtume sasa umepanda sasa kuwa fundi nini? Fundi seremala. Sunaona jukumu hiyo ya Nuh. Thumma yaquluna, kisha wanasema ala tarawna ila hadha almajnun yattakhidhu baytan yasiru bihi ala almai wa yadhakuna minhu, wakanasema hivi muone mwendawazimu huyo anatengeneza kitu ambacho kinachotakiwa kupita kwenye maji, yeye anatengeneza wapi? Ardhini. Usi mwendawazimu. Wa auha Allahu ila Nuhi, baada ya maneno haya kuzidi ya kumbeza na kumjoki na kumcheka, wa auha Allahu ila Nuhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumia wahi Nuhu an ajil san'ata al-fulki, afanye haraka sana Kutengeneza ile jahazi lifanye nini? Liishe. Faqad ishtadda ghadabi ala man asani, kwa hakika ghadhabu zangu zimezidi kwa hawa waasi wanaoasi amri yangu. Fastajara Nuhu, Nuhu sasa hapo akatoa ajira, akaajiri watu mafundi ya maluna minhu, waliofanya kazi pamoja kutengeneza ile jahazi kwa haraka. Wa auladuhu, na watoto wa Nuhu wote walifanya kazi, ambayo ilikuwa ni Samu, Hamu na Yafith, walifanya kazi ya kumsaidia baba yao Nuhu. Yanhituna ma'ahu safina, walikuwa walifanya kazi ya kuchonga mbao kwa ajili ya kuunganisha mbao kwa kujenga lile safina, jahazi. Hiyo kazi ikaenda haraka haraka kwa muda huo mpaka jahazi lile likawa limekwisha. Wasifu wake jahazi hilo, fajala safina tatuluha 660 dhiraa, urefu wa jahazi hilo ilikuwa ni dhiraa 660. Dhiraa si tunafahamu zamani kabla ya nani ya kuja hizi futi vipimo kwa dhiraa ni hapa, sio? Sasa piga hizi mara 660, sawa? Hesabu mara 600 na ngapi na 60, ndio urefu wa kwanza kutokea kwenye rasi kuja wapi? Nyuma. Wa arduha 330, na upana wake ni dhiraa 330, marefu 660, mapana 300 na nini na 30. Watuluha fi samai, na urefu wake kwenda juu ni dhiraa 33, 33, dhiraa 33 kwenda juu. Hii ni kwa kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhu alipokea hivyo. Na baada ya kutengenezwa katika mazingira hayo, tena akaambiwa liwe ni ghorofa, litengenezwe kwa design ya nini ya ghorofa. Sehemu ya chini hiyo ni kwa ajili ya wanyama, sehemu ya kati hiyo ni kwa ajili ya binadamu, na sehemu ya juu hiyo ni kwa ajili ya nini? Ya ndege. Lilikuwa katika hivyo ni underground, sio na hii sehemu ya kati na nini na juu, sawa. Huku chini ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Ya wanyama. Hapa katikati, ghorofa ya kwanza baada ya underground, ghorofa ya kwanza ikawa kwa ajili ya nini? Ya watu. Juu ikawa kwa ajili ya nini? Ya wanyama. Ndege wao walikuwa juu. Sasa baada ya jahazi kukamilika, sio kwamba muda huo huo Mungu ndio alishusha baraka, hapana. Akapewa tena kazi Nuhu ya kuanza kuingia mawindoni, maporini, kuanza kukamata wanyama mbea mbili mbili, jike na dume, simba jike na dume, mbwa jike na dume, sijui jike na dume, na ndege kadhalika, hivyo hivyo. Ina maana hawa wanyama wote walioko duniani kwa aina zao na makabila yao, ndio kazi aliyofanya Nuhu na watu wake kwenda kuwatafuta kuja kuweka kwenye nini, kwenye jahazi hilo, wawili wawili, na ndege wawili wawili. Kisha akawa anakuja na nini, anawaweka mle, anawaweka, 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 kuwalisha chakula mpaka ilipofikia sasa siku ya siku wamekamilika, ndio habari zikaanza. Kwa hiyo hawa watu wakawa wanakuja, matasota na jara, ewe Nuhu, tangu lini wewe umekuwa ni fundi seremala?
Naqulu laka, hivi hatukuwa tunakwambia Nuhu, la tajlis ila haulai al-ardhalin, usikae na hawa mapunguani. Mnakumbuka mwanzoni wanaanza kumshangaa Nuhu, ama kunna naqulu laka, hivi hatukuwa tunakwambia wewe Nuhu, la tajlisu ila haulai al-aradhil, usikae na hawa mapunguani, hatukuwa tunakwambia hivyo. Walakinaka masamita, lakini wewe hukusikia tulikuwa tukwambia. Wajalasta ila najarina, umekaa sana na mafundi seremala, walhadadina, na umekaa na wafua vyuma hawa, fasirta najara, sasa umekuwa fundi seremala. Wa aina tamshi hadhihi safina, unatengeneza hii safina litapita wapi? Inna amraka kullahu ajabu, mambo yako yote Nuhu yanastaajabisha. Utengeneze ukutwe Shinyanga hii unatengeneza maboti. Shinyanga hatuna ziwa, Shinyanga mkondo wa bahari haupiti, ukuta unatengeneza boti tena majengo ambayo si watashangaa watu sasa, hili boti la wapi?